Wakasuvi alikuwa mkweli, alikuwa anapenda vijana na alikuwa ana misimamo thabiti. Ndio, kwa hiyo ni mfano mzuri na sisi vijana tukipata kazi basi tuwe tuna misimamo, tunachokiamini tukiamini na tusiyumbishwe katika maisha. Ni bora ufe kwa kusimamia ukweli kuliko kuishi kwa kusimamia uongo. Kwa hiyo mzee Mwakasuvi alikuwa ni mzee ambaye anakubali kusimamia ukweli ingawa ukweli huo utamgharimu. Kwa hiyo ni jambo bora na sisi tumejifunza kutoka kwake na tunayaenzi hayo maneno yake, na hakuwa muoga katika kufanya maamuzi.
Na CV yake imejipambanua vizuri kwa upande wa siasa, yale ambayo ameyafanya, na kiuchumi yale ambayo ameyafanya. Yepi ya kuambia wanatabora kutokana na CV yake ilivyojipambanua katika maeneo hayo mawili, wewe unawashauri vipi?
Kisiasa mzee Wakasuvi alikuwa anapenda wana CCM, alikuwa anapenda wananchi, na yeye alikuwa yuko mstari wa mbele kuhakikisha maendeleo yanachapwa, lakini kuimarisha chama ngazi ya matawi, ngazi ya mashina. Alikuwa anaheshimu mabalozi sana, alikuwa anaheshimu kila mtu. Kwa hiyo mzee Wakasuvi ni kiongozi wa tofauti sana. Kiserikali alikuwa sana anapenda miradi mizuri. Yeye kwenye miradi mizuri alikuwa hasemi neno, lakini miradi ikiwa mibaya mzee Wakasuvi alikuwa mkali sana. Kwa hiyo kwetu sisi viongozi wa serikali tulikuwa tunamuona yule alikuwa ni zaidi ya baba kwetu. Alikuwa mlezi, lakini alikuwa ni baba, lakini baba mwenye upendo, na hata akikukosoa anakukosoa kwa stara. Anakuambia hapa ungefanya hivi, nafikiri ingekuwa jambo zuri sana. Ule ufa ungefanya hivi, lakini ule ufa ungetoka. Kwa sababu hakuambii moja kwa moja kusema ule ufa umekaa pale ni uzembe, hapana. Anasema lakini kama mungekuwa na tofali ambazo zimeimarishwa kuanzia mwanzo, ule ufa usingetokea. Kwa hiyo kwenye miradi mingine mnakuwa makini na kuhakikisha basi miradi inakuwa mizuri na inakuwa miradi yenye tija sana.
Asante sana.
Asante sana waveje sana.
Asante. Na